South Africa katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la Afrika Shirikisho. Ni wapi ambapo wewe unaona Mwalimu Nabi leo alifanikiwa zaidi na kuweza kuifunga Marumo Gallants?
Kwenye coaching, kabla ya kuja kwenye substitution, mwalimu wote wa timu ya mpira wa miguu yuko kwenye semifinal, mashindano makubwa ya Afrika, anaenda dressing room, kipindi cha kwanza kimetamatika, hakupata goli, alipata chance la ma strikers wake na baadhi ya wachezaji wa kuongeza ukatili kwenye lango la mpinzani. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo tu ya yeye kufika dressing room kuambia Mayele fulani, Moloko, Kisinda, nahitaji magoli kwenye kipindi cha pili, hapa ndo sehemu yetu ya kujitetea kabla ya kwenda kwenye ardhi ya ugenini. Kwa hiyo nahisi kwenye coaching palimlipa, maana mpira ulivyokuja kuanza kidogo tuliona wamebadilika toka tofauti kabisa na kipindi cha kwanza. Substitution ukitoa sasa, mimi unajua katika substitution tokea Mwalimu Nabi amekuja Yanga, substitution yangu ya kwanza bora mpaka leo naamini substitution kule Arusha ya Dennis Nkane, lakini leo naamini ile substitution nimeishusha kidogo, iko ya pili. Substitution yangu ya kwanza ya leo kabisa ni Bernard Morrison, inabaki kuwa substitution bora inayoenda kukaa akilini mwangu miongoni mwa alizozifanya kocha Nabi. Tuje upande wa mchezaji mmoja mmoja. Mimi na mashabiki wenzangu kama sio 90% wa Young Africans, kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo na kabla hajafunga goli Stephane Aziz Ki, ni watu ambao tulikuwa tunaomba mwalimu amtoe, hata afanye sababu amtoe yeye kwenye kiungo, amlete winga, hata wacheze winga watatu au winga wawili. Lakini mchezaji mkubwa na moment kubwa, kakosa nyingi, kashindwa kutoa pasi nyingi za upendo, lakini imemhitaji kupata moment, kufanya moment moja katika alizokosa zote, kuwanyanyua mashabiki ambao walimdhihaki kwa dakika kadhaa kiwanjani na kumpigia makofi na kumshangilia kwa vibe kubwa. Kwa hiyo ni hapo kwa Stephane Aziz Ki kabla ya kuja kwa Bernard Morrison. Size
Azizi Tuisila Kisinda. Goli la Aziz Ki ana mchango mkubwa sana. Naye ni miongoni mwa wachezaji ambao huwa hawaimbwi sana na mashabiki wa Yanga. Katika mchezo wa leo unamwongeleaje Tuisila Kisinda?
Sio haimbwi sana.
Ndio.
Yeye na Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao pale VIPB tulikuwa tunalia wafanyiwe substitution muda wowote kuanzia mpira umeanza. Kwa hiyo ina maana ni wametulipa tu, wametuambia mpira wa miguu dakika 90 kwenye mechi husika. Imehitaji tu kufika dakika fulani yeye kuweka key pass, Azizi kufunga. Kwa hiyo wametulipa, wametuambia mpira uchambuliwi hivyo, mmekaa mpira mchezo mgumu unajua. Kwa hiyo wamepata moment nzuri, wamefunga magoli. Kwa hiyo tuache tu kwa Mwalimu Nabi mwenyewe ndo anaishi nao kule Aviki, na ndo wachezaji ambao anaamua huyu niende naye kikosi cha kwanza kwenye mchezo husika. Kocha Nabi ana akili. Hamna mtu alitegemea leo utamuona Kibwana Shomari, hamna mtu aliyetegemea Lomalisa atakuwa benchi. Lakini kocha Nabi kafanya hivyo na bado kapata matokeo, kashinda goli 2. Kwa hiyo ni bonge la kocha. Kwenye coaching mimi sinaga cha kumuongelea chochote zaidi tu ya kubaki na kumpongeza. Sasa hizi kule TikTok kuna mambo yana trend sana. Nasikia sijui Bernard, lakini leo naomba niseme hii yeye ni ya kwake Bernard Morrison.
Ya Father Bernard.
Hey brother Bernard, leo kafanya kazi kubwa sana. Ka drive, akukata tamaa, akikumbuka tena mechi ya marejeano ugenini kwenye kiwanja kile sitaweza kuruhusiwa kuingia, acha nimalize shughuli hapa. Kwa hiyo aka convert nafasi yake, kipa akapangua, yeye akaja akamalizia. Kwa hiyo ina maana kocha Nabi anaenda kichwani kwenye ardhi ya ugenini kwamba na mwanangu ambaye nimemwacha Tanzania ameifanya kazi yake kwa dakika chache tu nilizokuwa nimempa.
Bwana, kama sikosei, Yanga imecheza na timu nyingi sana msimu huu kwenye kombe la shirikisho Afrika. Lakini timu pekee ambayo imeonekana kuja katika dimba la Benjamin Mkapa na kucheza mpira mkubwa na kutengeneza nafasi nyingi ni Marumo Gallants. Hiyo inakupa taswira gani kuelekea mchezo wa marudiano kule South Africa?
Ya, unajua mchezo mpira wa mbinu. Jana Man City kwenye dakika 30 za mwanzo wamechezea mpira we, lakini timu yote yenye mbinu ya kusucceed, amekuja Vinicius ka drive kapiga mchi semi volley, goli limeingia. Kwa hiyo it depend ni Mwalimu Nabi aliamua nini. Ndio maana unaona kuna kwenye kikosi chake kuna Jobu ambao kiuhalisia ni mkabaji, kuna Baka kiuhalisia ni mkabaji, kuna Mwamnyeto kiuhalisia ni mkabaji. Kwa hiyo kuna aina ya wakabaji, kuna Kibwana ni mkabaji. Kwa hiyo ina maana coach Nabi labda alikuwa anaamua yeye kusoma mchezo, maana yeye ndo anashinda na wachezaji na alishafanya analyst ya mechi nzima kabla ya mchezo husika. Kwa hiyo hiyo tuiache tu kwa Mwalimu Nabi.
Hii haikutishi kwa maana ya kwamba leo Marumo wangeweza kuconvert nafasi zao walizotengeneza na kuwa magoli, ingekuwa ni hatari kubwa. Unaona wakienda South na kuweza kutengeneza nafasi kama hivi wakarekebisha makosa yao, huoni kwamba itaweza kuwa hatari kwa upande wa Yanga?
No, hainitishi, lakini Marumo amenipa surprise. Sikutegemea mimi nakuja kiwanjani kwenye mwanzo wa mchezo. Nilitegemea wapinzani wetu wanaweza wakawa wakali kwenye dakika za mwishoni au kipindi cha pili, lakini Marumo wajanitisha, ila wameni surprise. Mpaka nikajiuliza, nikawa naambia guys, hii timu mna uhakika iko kwenye relegation kule South Africa au ni Marumo nyingine? Maana South Africa timu zinafanana. Wakaniambia ni hii, nikaona sasa kuna umuhimu wa kumheshimu mpinzani kwenye mpira wa miguu.
Mtu mmoja akaniambia Malindi walikuja Mapinduzi, kulikuwa kuna magiant mpaka Singida, lakini ameondoka na kombe. Kwa hiyo ni it depend wewe unaheshimu vipi mashindano. Kwa hiyo Marumo wameheshimu mashindano, ndio maana wanacheza mpira mkubwa. Wamepata chance nyingi lakini wameshindwa kuconvert. Kwa hiyo huwezi ukaiita ni timu kubwa. Ukiona timu inapata shoot on target mpaka 6 7 haipati goli, ujue kuna shida. The same to Young Africans. Timu ya mpira wa miguu inapata kona tano afu inashindwa kuconvert hata moja iwe on target, sio goli, iwe on target. Ujue kuna shida. Kwa hiyo wale wana shida kuconvert magoli, Young Africans kuna shida kwenye mipira ya set pieces, haswa haswa kona.
Mmeonekana kubadilika kidogo, especially Mwalimu Nabi leo katika safu yake ya ulinzi amemtoa mtu ambaye anacheza center back kwa maana Dickson Job na kumpeleka katika nafasi yake ambayo sio natural, lakini Dickson Job ameweza kuperform kwenye kiwango kikubwa sana leo. Dickson Job, wewe ingekuwa ndo unatoa max au unatoa alama, ungempa ngapi kutokana na performance yake ya mchezo wa leo?
Unajua mashabiki report, unaweza ukawa unaangalia mpira kwa engo nyingine na mimi shabiki naweza nikawa naangalia mpira kwa engo nyingine. Mimi sidhani kama Dickson Job leo alikuwa na kiwango cha kuvutia sana. Kwenye 10 ningempa hata 4 ya 10. Mtu alionifurahisha leo ni Ibrahim Bacca kidogo na Bakari, lakini kwa Job to me hakukuwa na mchezo mzuri. Labda ni nature ya wings zilizokuwa zinacheza na upande ule ambao si kiuhalisia sio wa kwake, lakini hakuwa na mchezo mzuri kwangu, japokuwa hakucheza vibaya. Hakuwa na mchezo mzuri in terms of performance, lakini alikuwa anatimiza majukumu yake. Baadhi tunaona kipindi cha kwanza yule striker wao sijui nani mwenye virasa alikuwa anamsumbua sumbua kidogo, lakini alikuwa anajitahidi, anamlazimisha mpira utoke au iwe kona. Kwa hiyo kidogo alijitahidi kwenye ile nafasi, kwa sababu kiuhalisia sio ya kwake, siwezi nikamhukumu nayo. Ni coach Nabi alikuwa anaangalia, je, anafaa kutumika huku, na amemlipa kwa kiwango fulani. Hapana, mimi sioni hatari kwa sababu coach Nabi mwenyewe ameshinda ugenini mara kibao, ameshinda dhidi ya Club Africain, amedraw dhidi ya Real Bamako, ameshinda dhidi ya TP Englebert Mazembe, ameshinda dhidi ya Rivers United. Kwa hiyo ni wa Marumo wanatakiwa kufahamu kwamba sawa wanacheza vizuri, hatukatai, mpira tumeuona humu ndani wanacheza, lakini wanatakiwa kuiheshimu Young Africans pia hata wakiwa ugenini, kwa sababu Young Africans kwenye takwimu hata ukileta kwenye asilimia hatuwezi tukawa chini ya 50 kwenye kushinda kiwanja cha ugenini. Kwa hiyo nao kama wana 90 kwenye kushinda nyumbani, wanaenda kukutana na mpinzani ambaye naye ana 60 plus kushinda ugenini. Kwa hiyo ni kila mtu ambaye atachanga karata yake vizuri, lakini on advantage Young Africans on advantage. Tuna magoli mawili, magoli mawili ni magoli mengi sana kwenye hatua ya semi final ambayo tunaenda nayo South Africa. Kwa hiyo ina maana Marumo wenyewe, kocha wa Marumo mwenyewe anaelewa ugumu wa kibarua cha Young Africans pale kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo acha Mwalimu Nabi mpira ukae kwenye mahakama yake, lakini kwa Young Africans mpaka sasa hizi walipotufikisha sioni kama tunawadai kitu chochote, ila tunategemea watupe bonus kama hiyo kwenda final au kama wataenda kukwama pale South Africa, hawatakwama.
Kubeba ubingwa kabisa.
Acha tusubiri kwanza. Unajua weekend hii ni kuibia siri. Weekend hii tunaenda kutetea taji letu la ligi kuu ya NBC pale Azam Complex Chamazi dhidi ya Dodoma Jiji. Tunaenda South Africa tayari ni champion. Kwa hiyo tunaenda South Africa tukiwa tunajua nyumbani tumeshamaliza kibarua kimoja cha kutetea taji letu. Kwa hiyo tunaenda South Africa tukiwa na vibe la kutoka kumfunga mpinzani tunaenda kucheza naye, tumetoka kutangaza champion ya Tanzania. Kwa hiyo ni approach ambayo itakuwa na mchezo, wachezaji wa Yanga watakuwa kwenye tempa kubwa sana ukiplasia na mchezo huu jinsi ulivyokuwa umetamatika.
Neno moja kwa wapinzani, watani zako,
Neno moja, Young Africans tumeshinda. This is our game, our aim is to win. Sisi tunashinda na wachezaji bado tunawadai mpaka pale watapokwama. Tutasema kweli Young Africans wachezaji msimu huu mmetupa 1 2 3, mna deserve kupewa maua yenu. Kwa hiyo sisi bado sasa hivi tunawapa maua yetu, lakini bado kuwadai tunawadai, yani tunawadai sana.
bado mnahitaji zaidi.
Kwa kama wao wameshamalizana. Unajua Simba sasa hizi mkiichambua sana mtakuwa mchambue tu mechi tatu dhidi ya Ruvu Shooting, dhidi ya Polisi Tanzania na dhidi ya Coastal Union. Ndio uchambuzi wa Simba unapoichambulia pale. Unless hapo ukiona mchambuzi anachambua huyo, ujue kazi ya uchambuzi haimfai akachambue mchele.
Simba unasema msimu huu mechi zao,
Sio nasema number don't lies, hawana FA, hawana Mapinduzi Cup, hawana Ngao ya Jamii, hawana Ligi Kuu ya NBC, hawana CAF Confederation Cup, hawana CAF Champions League. Kwao ni hawana.
kuna mechi nyingine ya kuichambua umeisahau.
Nasemaje? Wakiamua kama itawapendeza waanzishe lile kombe lao la Simba Sports sijui Super Cup, watushirikishe. Wakitushirikisha wanalikosa, wawashirikishe Ruvu Shooting, EF kina nani, lakini wakitushirikisha pia na hilo watalikosa.